Bongo Trendy TV.
And yes, of course, Geisha's Watch, huu ni mwaka 2022, ni miongoni mwa mwaka ambao inagawanyika. Tukigawanya 20 mara 2 tutapata 10, lakini tukigawanya 22 mara 2 tutapata 11. And of course, basi jitahidi mwaka huu mambo yako yaweze kugawanyika. Kama ulikuwa na plan ya kununua gari, basi jitahidi mwaka huu ununue gari. Ila kwangu mimi mwaka huu nisipomiliki gari, nitamiliki hata mwakani. So Geisha's Watch, niko na Anko Zumo. Inakuwaje Anko Zumo?
Safi. Au usipomiliki gari unakamata mjegeje?
Kishika mjegeje naanza kwako hapa.
Za kichwa. Safi bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh. Hongera, mwaka 2021 inawezekana ni mwaka ambao ulikuwa na vikwazo kwako, lakini pia nyakati nzuri zilikuwepo. Sina uzoefu wa kuchukua tuzo, lakini nafikiri labda unao, ushachukua tuzo. Hebu niambie, furaha kuchukua tuzo inakuwaje?
Ah, furaha kubwa, furaha inakufanya kwamba ujione kwamba kazi ambayo unaifanya ni ya watu wameipokea vizuri. Alafu uzuri wake unakuwa hujachaguliwa na majaji, au sio? Umechaguliwa na mashabiki ambao wale ambao unaonyesha kazi yako. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, nimefurahi na naahidi nitafanya jambo zuri zaidi ili wafurahi zaidi, na nitakapotokea matuzo mengine tukipata fursa ya kushiriki basi tutashiriki tu.
Unapochukiwa kwa sababu ya mafanikio, yani sasa kwamba mafanikio havikai mbali kama kidevu na ndevu, vinafuatana tu na watu wanaokuchukia. Ushawahi kusikia story mtu anakuchukia kwa kwamba anaamini imani za pili ambazo akizifanya zitakushusha kwenye piki ambayo unayo?
Hizo zipo katika sanaa sijasikia, lakini unajua sisi watu ambao tunafanya kazi za magari Tushakuwa makonda huko, madereva, mafundi magari, mambo kama hayo yapo. Mtu anaangalia mafanikio yako upo vipi, basi anaenda kufanya fitina kwa mdomo. Akishaona hajafaulu katika fitina mdomo, atatumia fitina kwa njia zingine. Unaona? Basi ndio hivyo, tunatafutana tafutana, tunaonana, tunasakana sakana kama katika mambo ya Kiswahili jinsi alivyo. Tunapekuana pekuana, tunasakana sakana, tunaonana onana. Bwana huyu katoka hapa sasa hivi, okay sawa. Huyu kaingia, huyu katoka, tunaona. Umeona? Basi tunafanya jitihada zetu na sisi kwa njia zetu tunavyofahamu sisi, anaibuka mshindi mmoja kati yetu.
Usijifanye Google ni kauli ambayo inatumika sana. Kuna wana kaza wanajua kila kitu. Ushawahi kuzingana na mtu ambaye umefanya naye kazi kwa sababu ni Google tu, kila kitu anakijua yeye.
Wapo. Hawaelekezeki hao watu na wala hawashauriki. Na hata kama yeye anajua kitu, ukimwambia kama ndugu yangu, mbona hii, mbona kama swala hili tulifanya hivi? Ah, mna yapo bwana, tusifanye hivi kwa sababu ilikuwa hivi, unamuona fulani, unamuona fulani, fulani, fulani. Matokeo yake unaona, basi ngoja umwache tu aendelee na mambo yake. Kwa hiyo watu wapo.
A-list ya wasanii Bongo ni ndefu kidogo, lakini kuna A-list ya watu watatu. Katika hiyo A-list ya watu watatu kuna Alikiba, kuna Diamond, kuna Harmonize. Lakini kwenye hii A-list ambayo nimekutajia hapa, siku tatu nyuma ama siku mbili nyuma zilizopita tulikuona kwenye mkesha mwaka mpya ukisherehekea katika Palm Village ambapo Harmonize aliweza kufanya show yake High School Listening Party. Kuna watu walikuwa na misunderstanding kidogo, Anko Zuma na Otimu. Je, ni msanii gani ambaye anamkubali kwa sababu tumemwona kwa Harmonize?
Ah, sawa. Mimi kwanza ni muigizaji. Watu wafahamu hilo. Lakini wasanii wote ambao wanafanya kazi za sanaa zao Bongo, umeelewa? Tunaunga mkono kutokana na nyimbo zao nzuri, unaona? Na kwa nini nzuri? Kwa sababu wanafanya kazi na wanafanya jitihada kutoa kitu kizuri. Mimi bwana utimu sina, na si katika mambo ya sanaa tu, hata katika mambo ya nyumbani, hata kama maisha ya kawaida, kwamba eti wewe ugombane na mtu alafu mimi nigombane naye kwa sababu wewe umegombana naye wewe. Hapana. Mtu kama atataka kunitumia katika ugomvi wao, basi labda nitumie katika usuluhishi tu, sio kwenye kugombana. Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo. Ikitokea issue, kwa sababu kabla hapo ilitokea issue ya Shishi, tukaenda ya Harmonize. Tena bahati nzuri kwa Harmonize mara nyingi mialiko mimi ndo napata sana basi kuliko hata kwa watu wengine, kwa sababu ukiangalia kwa Harmonize nishawahi kwenda issue yake ya Serena ile ikatokea bahati mbaya, hapana, ilikuwa ya anazindua kitu gani? Alikuwa anazindua, kuna ubalozi fulani alipata sehemu, akawa anauzindua ule. Nikapewa bwana kadi bwana karibu, na nikaenda nikashiriki ipasavyo. Lakini na hii nayo
Yeah, listening part. Nyama ni mwingi.
unaona bwana, na nimealikwa, nimekwenda. Unajua mpaka mtu inafikia anakualika tayari ameshakuangalia wewe mtu wa aina gani. Unaona? Sisi ni vijana tunafanya kazi, tunahitaji maendeleo. Na katika safari ya kutafuta maisha huwezi kujua nani atatia mkono wake ili ufike pahala fulani. Sasa mtu hujawahi kuonana naye, haujawahi hata kusoma naye, uanze kusema tu mimi najiweka hapa, mimi najiweka hapa. Utimu upo kwenye mipira bwana.
Simba, Yanga kwa sababu hao wanachukua kombe, ushabiki mnataniana ndio vizuri. Lakini huu timu wa uhasama kikweli, mimi huyu bwana hapana, sipo nao ndugu yangu. Mimi kitu kizuri mimi naruka nacho chochote kile.
Itoshe kusema kwamba pengine Harmonize anathamini uwepo wako na kitu ambacho unachokifanya. Ndio maana amekuwa kama mtu ambaye anathamini mvinyo, unapopanda, unapozidi kukaa unazidi kuwa na thamani. Pengine alikukuta kwenye industry ya uchekeshaji. That's why au mlianza wote kwenye career zenu. Pengine anathamini uwepo wako kama chupa ya mvinyo, tuseme hivyo.
Hapana, yule mimi nilimkuta. Yeye ana muda mrefu kidogo, mimi na miaka 4. Mimi na miaka 4, sasa yeye ana miaka mingapi yule? Sijajua.
Miaka 5 sasa hivi.
5 eh? Kwa kanipita kama mwaka mkubwa huo. Kwa hiyo basi tunafikiri kwenye kufurahisha kazi, na mara nyingi unajua waigizaji na wanamuziki wanafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu ndani ya muziki katika video kuna maigizo. Unaona eh? Leo hii atamuita huyu atamfanyia igizo. Unaona kama wanavyoita kina Kapombe, kina nani eti Kapombe, kina Chapombe wale. Naona yeye anawaita, kumuita huyu. Kesho kesho kutwa tutakuja kuitwa wewe. Sasa ukianza kutengeneza mazingira kwamba niende kwa huyu, huyu nisende, huyu ni na huyu nimwache, inakuwa hata wewe mwenyewe unakuwa ufiki mbali, huwezi kujua. Inawezekana wewe ndoto yako labda ufike labda ndoto yangu mimi nifike niende zangu labda Hollywood huko, au sio bwana? Bahati nzuri wakaona katika nyimbo tu moja ya msanii mmoja wapo kwamba huyu tunamtaka, kaigiza vizuri na kitu huyu, umeelewa? Sasa kama umetengeneza timu, ina maana yule ambaye unataka uwe naye aisha hapa hapa Tanzania, utafanyaje? Kwa hiyo mazingira kama hayo si mazuri, hata wasanii wenzangu na washauri hivyo, achane habari za matimtimu haya.
Ni ngoma gani ya Harmonize ikiimbwa hapo unaweza ukaendeleza mistari yake hata miwili?
Hapana, siwezi kuendeleza mistari kwa kuimba kwa sababu siwezi kuimba kama anavyoimba yeye, umeona eh? Lakini nyimbo ambayo naipenda kwake yeye kama ile Never Give Up.
Hebu imba kidogo Never Give Up. Kwa motivate watu ambao wanatamani kuchukua tuzo up the way, wanakutana na mahita kibao kitani, wanawazuia bana, huwezi kuchukua hii tuzo. Waambie iko kitu.
Mimi siwezi bwana.
Wa motivate hata kwa kuimba Never Never Give Up.
Siwezi sasa.
Shemeji unamwambiaje Anko Zumo? Shemeji yetu tunamwambiaje?
Mimi namwambia Biba Zumo nampenda.
Unamwimbiaje?
Kumwimbia? Yule mimi waga namuimbia nyimbo zingine tu za pwani pwani huko. Ndani ndani mataarabu mataarabu yale kina Mzee Yusuf yale. Sio pwani.
Ipi ambayo unamwimbiaga sana the favorite kwako?
Nashindwa kuwafahamu azma na lengo lao, na moyoni sina hamu ingawa nacheka nao, ama kweli wanadamu, ama kweli halitawashinda lao. Hivyo yani.
Penzi moto moto, tuseme penzi yamejaa kwenye kibaba.
Mapenzi?
Yamejaa kwenye kibaba ni unajua kibaba kikijaa huaga kitemi kitu nje. Inakuwa kiko full. Kwa nyinyi mapenzi yamejaa kwenye kibaba.
Sisi bwana ndo kama hivyo, mapenzi yetu ndo kama hivyo, kama samaki na maji, mzizi na ardhi, tui na mchuzi, muda wote
Na maana kama nimeyapenda hivi nikampiga mtu na sound. Kama emrudia kidogo naweza nikayakalili.
tupo karibu kama samaki na maji, mzizi na ardhi, ama tui na mchuzi, tunalingana mahaba kiasi kwamba tukionana tunakuwa twashiba. Yani nikionana na Biba hakuna mtu ambaye mwenye hamu ya chakula. Hivyo ndo ilivyo ndugu yangu.
Bana, inabidi nichukue hizi swaga nikampiga mtoto wa mtu huko, huenda nikapata ndoa mwakani.
Swaga hizi ndio swaga za kipwani zile na tunazozitumia sisi. Na zizihani yani kwamba amekuja na upepo mfano kama jini, akasimama nilipo kanitazama usoni nikajiona hapo hapo hali yangu taabani. Hivyo yani kauliza jina langu taratibu bila papara, na mimi sikuona tabu hapakuwa mjadala, na mimi ndio nilipomjibu jina langu fulani. Hivyo. Yani unajua mambo kama haya ndio yanafanyisha mtu rate.
Bana, wale wana wanajuaga kwamba ukimwonyesha mwanamke upendo anakutesa. Hivi ni kweli kwamba ukimwonyesha mtu upendo anakutesa au bora umuonyeshe tu?
Hapana, unatakiwa katika mapenzi ni kwamba utumikie. Tumikia penzi kwa muda ambao ulikuwepo kwa fulani. Kama kwa Mwajuma basi tumikia kwa Mwajuma. Mwajuma atakapoonyesha tena hakutaki, ukiama ukienda kwa Salaha anaenda kwa Salaha, umeelewa? Tumikia pale ambapo ulipo. Usianze tena, oh mimi nipo naye dua nazugazuga naye. Hakuna kuzuga, yani wewe kuwa naye, mbembeleze hata kama umemzidi umri, kwa katoto toto kadogo dogo, kabembeleze. Ako mara mama alikubwa wewe na wewe nataka kudeka wewe lidekeze. Umeelewa eh? Kwa muda ule ambaye upo naye. Kama ataondoka, mmemwagana au sio? Nenda kwa mwingine na tumikia. Useme oh mimi bwana nishapenda, kwa hiyo tena basi. Yule mwingine na yule mwingine. Mapenzi ya kule yazidishe huku tena maradufu kuliko yale ili maisha yaende.
Nataka tukimbie kwenye vitanzi vya Anko Zumo, tujipige vitanzi tena kesho na kesho kutwa.
Yeah, hii ndio jua kali, ndio maana unaona kina Sophie wataki kwenda mbali. Na kina Semeni hawaachiki.
Nakubali. So hebu tuje katika mahusiano hapo. Kuna haja ya mwanaume kumfanya mpenzi wako busy na ila kumchatisha, kuongea naye, kumdekeza, kumwimbia? Kuna haja katika mahusiano kweli?
Ipo haja. Lakini unaangalia na ubise wako. Saa nyingine inawezekana kazi zako haziendani na kuwa na simu karibu, kwa hiyo itakuwa inashindikana hiyo. Kwa hiyo utamwambia tu bwana, nenda kazini, nipo hapa, nipo hapa. Lakini utakapata uchochoro kwenye kula pale, unakula kuna chat naye, sio mbaya hiyo, au sio? Umepumzika kidogo, unapumzika kwa chat naye, sio mbaya nayo.
Kwani mtoto wa busy. Lazima umchatishe mke wako awe busy.
Yeah, busy. Na kitu kikubwa ambacho kinafanya watu wadumu ni mawasiliano. Kabla mjaoana, mawasiliano. Kwa sababu uwezekani kwamba wiki nzima hujui mwenzako yupo wapi, unaona anafanya nini. Na ikiwa kama wewe umempenda ama yeye anakupenda na mnapendana hasa, na lazima muonane, kwa sababu watu wanasema starehe kubwa ni mahusiano, si ndio? Hiyo ndio starehe kubwa zaidi. Hata kama kungekuwa na vilevi, lakini bila mahusiano nao, yani kila kitu lazima kiende hivyo. Hata kama lijambazi litaiba iba huko, lakini litakaa baadaye litatafuta demu wake na unaona na kwa mpole. Kwa hiyo sasa ikiwa wiki nzima mjawasiliana afu useme ubize, kwa ina maana wewe hata ule muda wa kusema basi hata upo chooni umechuchumaa, yani umwambie baby mambo vipi, unashindwa ndugu yangu. Huo sio bize.
Okay, sawa. Umekuwa hodari and of course watu wengi wamekuwa wakimsifia Joti and of course umekiri kumkubali pia Joti. Niko right? Joti ni alama kwa vijana wengi, nafikiri kwa watu wengi. Tukikwambia tumdefine Joti hapa, uko naye karibu, sifa ambazo nafikiri hautaweza kuzikwepa kwake, utamwambia ni zipi?
Kwanza nitamwambia kwanza bro, unajua tena, unajua mpaka unajua tena, anajua sana. Umeelewa eh? Kiwango cha sanaa ya Joti hakiendani na nchi ambayo tulikopo nayo.
How?
Kweli kabisa, kwa sababu anacho alichokipata katika sanaa, lakini kwa jinsi alivyo na kipato alichonacho, hata kama ana nyumba 10, basi ilibidi apate zaidi ya 10. Unaona eh? Kwa umbali ambao aliotoka nao na jinsi anavyokomaa katika game mpaka dakika hii ana tuzo. Umeelewa eh? Katika swala la angalia sasa Mungu alikuwa mkubwa. Mimi nilivyokuwa nimeingia kwenye Jua Kali, Lamata akaniambia nakubadilisha na kutoka kwenye uchekeshaji na kuja katika uigizaji wa kawaida. Kwa hiyo utachomekea tu vichekesho chekesho vyako, lakini huku upo kama mwigizaji. Sasa Jua Kali ilivyopita kuchaguliwa igombee tamthilia nani, tamthilia bora, ndani yake Anko Zumo nikawa nani? Mwigizaji bora, chaguo la watazamaji, ambao watu walikuwa wanategemea nitagombea nini? Uchekeshaji bora. Unaona sasa? Kwa hiyo nikaa nimekwepa sasa, nipo katika uigizaji bora. Sikugusa habari za uchekesho kwa sababu najua kabisa hapo zaidi. Umeelewa eh? Miongoni mwao yule ambaye niliyokuwa namtarajia kweli bwana kama amepata kusema kweli. Kwa hiyo kazi nzuri sana kwa Joti.
Sawa. Joti aliingia katika uigizaji lakini hana story za kugombana na mtu, kutupiana maneno. Lakini nowadays tasnia ya uchekeshaji inakuwa kama ya muziki kimtindo fulani hivi. Like kuna maneno ambayo tunatupiana kwamba mimi nina hela, like mimi hivi, mama hivi, like Diamond alinipandisha before yako wewe. Hii tasnia ya wadogo zenu ambao pengine umepita kiumri inachachua nini labda ama inashusha kitu gani katika hadhi ya comedian?
Hapana, mimi nasema kwamba kuna wasanii wanaopendana kama wachekeshaji. Wachekeshaji wanapendana sana. Isipokuwa yale maneno yote mnayosikia mitandaoni kwamba huyu kasema hivi, kasema hivi. Yani inakuwa kama unavyoona toa kiduku pamoja na Dula Mbabe kwamba nitamuua. So unajua ile kama siku hiyo siku naua mtu wanauana tena. Unaona eh? Kwa hiyo zile ni njia ambazo wao wanakuwa wanazitumia tu kwa ajili ya sanaa. Umeelewa eh? Lakini si kwamba labda wana magomvi ama labda mtu mjeuri. Hiyo hapana.
Cha mwisho cha kuambia watu ambao kila siku wanazidi kukusupport, lakini pia kuna watu ambao wanaamini kwamba Anko Zumo kuna siku ataongeza mke wa pili. Mtu clear the air. Kwamba nakusupport na wale ambao wanatamani uwe mke wa pili. Kuna watu wanatamani, oh mke wa pili bana, mimi niko radhi Anko Zumo like hivi na hivi.
Hakuna anayetamani niwe mke wa pili. Kama wanatamani, mimi sitamani niwe mke wa pili.
Mpaka kufa kuozekana.
Mimi sitamani kuwa mke wa pili. Mimi mke wangu mmoja, wewe kama samaki na maji basi.
Cha kuambia mashabiki ambao wanakusupport hapa Anko Zumo.
Lakini kama natamani tamani vile, nitaangalia, sijajijua nipo wapi.
Hiyo suna ni nzuri nasikia.
Yaani sijajijua nipo wapi, sijui nini. Wewe mke wa pili sio yani mimi mwenyewe bado.
Au tunasubiri umri uende kwanza kidogo tupate ule kutubembeleza bembeleza kwenye utu uzima.
Hebu kwanza juzi juzi nimepata tuzo, ngoja tusogee sogee kwanza mbele huko.
Okay, sawa. Cha kuambia watu ambao wanakusupport kila kukicha Anko Zumo.
Ya, mimi niwatakie tu heri ya mwaka mpya, mwaka 2022. Tushukuru Mungu tumetoboa salama. Tupambane, waendelee kuniunga mkono, vitu vizuri vinakuja. Hivyo tu yani. Yeah.
Tupambane, mambo mazuri yanazidi kukuja na hii ni 2022, nimekwambia mwaka ambao unagawanyika, mimi tufanye kazi. Lakini kitu kikubwa ambacho nilisahau kwenye mafanikio yote, ili uweze kufanikiwa lazima umshirikishe aliyekuumba, kwa sababu anakujua. That's why kama kukuumba wewe na akakuumba katika mfano tofauti kabisa na sifa ambazo hazifanani na mtu yote. So sali sana, work hard, lakini usisahau work smart pia. Au sio? Hii ni Bongo Trendy TV, behind of the camera yuko mnyamwezi wa kila kukicha, anaitwa Patrick Kaloli. Chi, salute kwako, amani juu yako.
Bongo Trendy TV.